Okay, sisi wenyewe tumezoea inanoga ukiulizwa swali. Jina langu naitwa Constantine John Kanyasu, ni mbunge wa jimbo la Geita mjini tangu mwaka 2015 na mpaka mwaka 2020, lakini pia ni naibu waziri wa maliasili na utalii. Tanzania kama zilivyo nchi zingine, Tanzania sio kisiwa. Tunalo tatizo la coronavirus na ambayo inasababisha ugonjwa wa COVID-19, na kama ambavyo inafahamika Tanzania tangu tarehe 21 mwezi wa 3 tulipopokea mgonjwa wa kwanza, ugonjwa huu umeendelea kusambaa katika maeneo mbalimbali, ikiwepo hapa tulipo Dodoma, lakini ikiwepo kwenye maeneo mbalimbali ya nchi. Labda tu nichukue na fursa hii kipekee kupongeza juhudi kubwa za serikali ambazo zimechukuliwa hasa katika kutoa elimu kwa Watanzania, lakini pia katika kujiandaa kukabiliana na janga lenyewe lilipoanza kutokea. Mimi katika jimbo langu la Geita mjini tulitenga maeneo mahususi kwa ajili ya kupokea wagonjwa wa corona, lakini pia timu ya wataalamu ilipata mafunzo ya kutosha. Lakini pia kama mnavyofahamu ni kwamba tatizo hili halimfuati mtu pale alipo. Limekuwa likitembea kutembea kutokana na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo pia tahadhari zingine zimechukuliwa ikiwemo pamoja na kuhamasisha watu kufuata maelekezo ya wizara, kunawa mikono, kuto kusalimiana kwa kushika mkono, kuvaa barakoa katika maeneo yenye mikusanyiko, kupunguza mikusanyiko isiyo ya lazima, hasa mikutano, harusi na maeneo mengine. Na hata mimi mwenyewe nilizoea kufanya mikutano miwili mitatu kila mwezi. Sasa tangu mwezi wa 3 sijafanya mikutano ya hadhara. Lakini pia kwa kweli kutokusafiri safiri ovyo. Na tatizo hili pia limepelekea kufungwa kwa shule zetu, shule za sekondari na msingi na vyuo. Na wito wangu kwa wazazi, pamoja na kwamba shule zimefungwa, kuendelea kuwadhibiti watoto kuto kutembea ovyo na kuwatuma tuma ovyo kwenye maduka, kwa sababu ni kupitia bidhaa wanazozishika huko wanaweza kuleta maambukizi ndani. Serikali imekwisha kamilisha mpango wa kutupatia shilingi bilioni 100 ambazo takriban ni dola milioni 45 ambazo zinakwenda kuleta maji katika mji wa Geita yatakayotumika miaka 25 ijayo. Maana ni maji ambayo yanatakiwa kutumiwa na zaidi ya watu milioni 2.500. Leo tunavyozungumza mji wa Geita una watu kama 300,000. Kwa hiyo watu 300,000 na ni ambao wanatumia maji machache. Lakini jambo ambalo ninaamini nikiondoka nitakuwa nimefarijika nalo, nimefanikiwa sana katika mambo makubwa tuseme matatu. La kwanza ni katika kujenga miundombinu ya elimu. Katika kipindi cha miaka mitano tumejenga takriban shule mpya, shule za msingi 8 na shule za sekondari 6. Tuna jumla ya shule 14. Lakini tumejenga madarasa mapya yasiyopungua 200 katika shule zingine mbalimbali. Na hizi shule mpya ni katika maeneo ambayo watoto walikuwa wana drop out ya watoto ilikuwa ni kubwa sana. Kwa mfano, eneo la Mgusu, Nyakabale, watoto walikuwa wanatembea kilomita 40 kwa siku. Kutoka Nyakabale kwenda Shantamine ni kilomita 20. Kutoka Mgusu kwenda Shantamine ni kilomita 22. Kwa mtoto alikuwa anakwenda kilomita 22 kwenda, kilomita 22 kurudi. Ukizidisha kwa wiki, ukizidisha kwa mwezi, huyu mtoto anatembea distance ya kutoka Geita kuja Dodoma. Kwa hiyo watoto wengi walikuwa wanashindwa kusoma, walikuwa wanachechwa. Kwa hiyo tumejenga sekondari haya maeneo yote sekondari mpya. Lakini tumeongeza sekondari zingine katika maeneo mbalimbali. Lakini tumejenga pia hospitali, kituo cha afya cha Kasamwa tumekijenga, kimekuwa kikubwa, sasa kina uwezo, kina majengo ya kuweza kufanya upasuaji. Tumepata fedha kutoka serikali kuu. Tumejenga vituo vipya vya afya kutokana na mapato ya ndani pamoja na mapato yanatokana na mgodi wa CSR takriban 10 ambavyo vimekwisha kamilika na vimeanza kufanya kazi. Lakini tumejenga zahanati nyingi ambazo zinaendelea na ujenzi. Lakini habari njema kabisa, hospitali yetu ya mkoa wa Geita ambayo ndio ilikuwa, ambayo sasa hivi ilikuwa ni hospitali ya mji ya jimbo. Serikali imekamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita ambayo na yenyewe inaweza kusema ninajivunia jambo hilo kwa sababu sisi ndio tuliopitisha pesa, tuliopiga kelele ijengwe, na kwa hiyo hospitali hiyo imekamilika na siku yoyote itazinduliwa ili kurudisha sasa hospitali ya mji kwa wananchi. Kwa haya mambo mawili ni mambo ambayo ni muda wangu unaisha, nikiwa ninajivunia. Jambo moja ambalo liko iwapo litakamilika litanitia faraja sana ni umeme. Pale Geita mjini tulikuwa na shida kubwa sana ya umeme. Umeme ulikuwa unakatika katika masaa yote. Lakini nilipoingia madarakani nikamwomba Mheshimiwa Rais kwanza akatupatia bilioni 2, tukavuta umeme laini mpya kutokea Kakola. Baada ya laini ile kukamilika, bado umeme ukaendelea kuwa mdogo, tukapewa pesa zingine tukavuta laini nyingine kutokea Nyang'hwale. Lakini ninavyozungumza sasa hivi Geita tunajenga substation mpya ya umeme megawatt 98 ambayo itakwenda kutoa umeme wa kutosha wa mji ule. Matumizi ya mji mzima wa Geita ni megawatt 8, lakini matumizi ya mgodi wa GGM ni megawatt 40. Kwa hiyo ni matumizi yetu yote kwa mkoa mzima ni megawatt 48. Tutakuwa na takriban megawatt 50 ambazo zimetunzwa za ziada. Kwa hiyo jambo hili litakuwa ni jambo la mafanikio makubwa, na tayari ujenzi umeanza, unatarajiwa kukamilika kabla ya mwezi wa 6. Lakini baada ya kukamilika kwa substation hiyo, sasa usambazaji wa umeme kwenda kwenye kata ambazo na vijiji ambavyo havijafikiwa utakuwa pia umefanyika. Lakini wako ndani ya project ambayo inaisha mwaka 2021.
Narudi kwa upande kwenye upande kama naibu waziri, sekta yako wewe imeathirika vipi sababu ya janga hili?
Kama waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii, sekta yetu imeathirika sehemu kubwa sana. Mimi nimepewa dhamana ya kusimamia, kumsaidia rais kwenye maeneo tuseme kama kwenye taasisi kama 4 kubwa. Taasisi ya kwanza ni TANAPA ambayo inashughulika na mambo ya uhifadhi na mambo ya utalii. Tuna Ngorongoro, tuna TFS, lakini tuna TAWA. Hizi zote zinasimamia hifadhi za taifa na mapori ya akiba. Lakini mapori hayo ya akiba wateja wake wakubwa zaidi ya 98% ni kutoka nje ya nchi. Sasa kuwepo kwa corona virus na COVID-19 kumesababisha mashirika ya ndege kuto kufanya kazi duniani, hata shirika letu la ndege kuto kuenda nje ya nchi. Kwa hiyo hatuna wageni wanaotoka nje ya nchi kuja Tanzania, kwa sababu biashara ya utalii ni biashara ya kusafiri, ni biashara ambayo watu wanatoka nchi mbalimbali kuja Tanzania, hakuna ndege zinakuja. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kuanzia mwezi wa 4 mwanzoni, kwa kweli tume experience kutokuwepo kwa watalii kabisa katika maeneo mbalimbali nchini, zikiwemo hoteli zingine kufungwa, kubaki na wafanya usafi, kubaki na wahudumu wawili kutoka kwa watu 150. Lakini pia tume experience geti kwa siku yanapita magari ya Watanzania peke yake ambayo yanatoka mkoa wa Mara kuja Arusha, au labda yanapita kwenye hifadhi mbalimbali, lakini hakuna wageni. Kwa hiyo athari ni kubwa kwenye hoteli, kwenye traditional utalii wa kawaida wa mbugani, athari ni kubwa sana.
Na pengine mmejipangaje, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema tuendelee kupiga kazi, lakini watu wakiwa wanajikinga. Pengine mmejipangaje sasa kama wizara?
Kama wizara, kwanza niseme tulipoliona hili mapema kabisa tulianza kuchukua tahadhari. Na hivi karibuni tumefanya kikao kikubwa na wadau wetu wa utalii, tumeweka mikakati. Moja, mkakati wa kwanza ni kuweka recovery plan, tunarudije kwenye utalii. Kwa sababu baada ya kufunguliwa sasa kwa safari za anga na utalii duniani, tutaanza kugombania wale walio tayari, kwa sababu lazima kuna watu walikuwa wamebook kuja Tanzania wamekufa, kuna benki zilizokuwa zimewakopesha zimefilisika, tutaanza kugombania. Sasa tulichokifanya sisi ni kutengeneza recovery plan ambayo ndani yake tumeunda kamati maalum ya wadau na sisi itakayofanya mawasiliano kupendekeza vitu gani vya haraka tuvifanye. Lakini moja ya vitu ambavyo tumeviona ni kufanya communication ya kutosha, kufanya matangazo ya kutosha kwenda kwenye nchi ambazo tutaziona ni priority. Duniani hapa watalii wakubwa wanatoka Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Italy, na sasa hivi tunaenda China. Huko ndiko kunakotoka watalii wengi. Kwa hiyo tunataka tuone tunawekeza zaidi katika maeneo hayo, lakini tunatengeneza bei zetu kuwa competitive, zishindane na majirani zetu. Lakini tumeweka mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaweka standard procedures ambazo zitalazimika kufatwa na kila anayetaka kuja Tanzania, ikiwemo yeye mwenyewe kutoka kula na kutoka kuja na certificate inaonyesha kwamba hana maambukizi, na akifika hapa awe tayari Kuchukuliwa sample kwenda kupimwa, na siku anaondoka atachukua sample kisha kwamba tumemwacha akiwa salama. Lakini tumetoa maelekezo pia hoteli zetu na tour operators wetu watalazimika kufanya hivyo hivyo, kuwapima watumishi wao kila mara na kupata certificate, lakini kuwadhea na procedure na taratibu na maelekezo ya wizara namna ya kutunza usafi na kuhudumia wageni, ikiwemo kupunguza idadi ya wageni kwenye restaurant na kwenye magari. Kwa haya maelekezo kwa ujumla wake tumeyaweka sasa kwenye utekelezaji, lakini tumeendelea kushirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba sasa taarifa za maendeleo ya maambukizi na udhibiti zinaendelea kutolewa ili kujenga imani na wenzetu walioko kule nje, kwa sababu sisi ndani tuko salama, lakini kuna watu mitandao na vyombo vya habari huko nje vinatoa taarifa kwamba tuna hali mbaya sana, jambo ambalo sio la kweli. Nafikiri nyinyi mko Dodoma hapa mnaona mtu yuko nchi fulani jana anaandika Dodoma kuna watu 50 wameanguka barabarani wamekufa. Hakuna mtu aliyeanguka amekufa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Tanzania tuko vizuri zaidi kuliko hata hizo nchi ambazo zimeendelea sana kisayansi, kwa sababu tulitoa elimu mapema na wananchi wetu wanazingatia masharti. Swali lako ni gumu kwa sababu siwezi kusema nimefanya hiki peke yangu. Mimi ni wizara, ni jambo ambalo ni dude kubwa. Unashughulika na migogoro, unashughulika na kusimamia sera, unashughulika na kutoa maelekezo, unashauri. Kwa viko vitu vingi ambavyo unafanya kwenye maeneo yale ambavyo huwezi kuanza kutaja kimoja kimoja. Lakini pia kama mshauri wa rais tumeendelea kwenye mambo kama utalii. Nafikiri unaona hapa karibuni tulikuwa tunakwenda speed, tumedigitalize mfumo wa kutoa taarifa za utalii, za matangazo, za mawasiliano. Tumeendelea kufanya mawasiliano na makundi mbalimbali, waandishi wa habari, viongozi na nani, na kadri unavyo raise awareness ndivyo unavyofanya tasnia iendelee kuthaminika. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa, tumekwenda nje ya nchi kuwakilisha nchi, tumeisemea serikali bungeni, tumepitisha budget. Kama mbunge kimsingi yako mambo ambayo nimeyafanya katika kipindi cha miaka 5, hata nisingekuwa mteule wa rais nimeyafanya kwa ajili ya kuunga mkono chama changu. Tanzania kama nchi inayoendelea, tunadhani moja ya kwa nini hatujafanya vizuri sana ni kwa sababu ya tuna limited budget kwenye maeneo mengi. Miundombinu kwa mfano ndani ya hifadhi ilipaswa iwe bora zaidi kuliko sasa. Bado pia tunafikia nchi chache kwenye kupeleka matangazo. Nchi chache, na bado tunatumia mfumo ambao unabana sana gharama. Kwa mfano unataka kwenda kutangaza China, unakwenda kufanya road show, kukusanya wadau na kuanza kuzungumza nao. Lakini dunia ilivyo sasa, ungeweza kwenda kwenye television 5 kubwa China, ukanunua airtime, ukalipia miaka 5. Kwa hiyo kila taarifa ya habari Serengeti, Ngorongoro, Mikumi. Ukaenda Uingereza ukalipia BBC, ukaenda Al Jazeera ukalipia, ukaenda CNN, ukaenda NSBC. Hizo limited funds zinatufanya tushinde ku access vyombo vikubwa ambavyo vinatazamwa na watu ambao ni influential na wanaweza kuja Tanzania. Kwa hiyo nafikiri katika kipindi cha miaka 5 nimeliona kama waziri nadhani tuna haja ya kulifanyia kazi ili kuongeza uwezo wa wizara kujitangaza zaidi ndani na nje ya nchi, kwenye ligi, kwenye michezo mikubwa, kwenye mashirika makubwa ya ndege na kadhalika. Kwanza niseme kwamba taarifa za baadhi ya wabunge kwenda kujikarantini wenyewe ni taarifa ambazo kila mtu zilimstua, kwa sababu sisi tunaamini kwamba maelekezo ya serikali yalipotolewa kwamba kila mtu achukue tahadhari, kwa kila mtu alikuwa anachukua tahadhari. Kwa hiyo lisingekuwa swala la grupu kubwa, ingelikuwa swala la Kanyasu anahisi amefanya contract, amefanya contact au ame contrast virus, kwa hiyo anataka kuthibitisha kama anazo au hana kwa kujilinda. Na maelekezo tuliyopewa ni kuhakikisha kwamba unavaa barakoa, unakaa distance na watu kwa keep distance, unanawa mikono na kufanya. Kwa hiyo wangeweza kuhisi wameambukizwa na kuendelea kuvaa barakoa na kuendelea kuhudhuria vikao vya bunge. Lakini kusema grupu kubwa linajikata kwenda kujikarantini kwa sababu ya usalama wake, nataka tu niseme jambo moja. Pale bungeni ni taasisi, bunge ni taasisi. Tuna watumishi zaidi ya 200 wako mle bungeni.
Tuna wabunge zaidi ya 300. Lakini tuna manesi wanaopokea wagonjwa, tuna mapolisi, tuna magereza, tuna watu wengi mbalimbali, ambako kule kote hatujasema sasa nchi hii isimamishe kazi zote hizo. Sisi wachache tulioko bungeni tukisema sasa tunakwenda kujifungia ndani, sasa nasema kwamba sisi ni watu bora zaidi kuliko makundi mengine. Kwa hiyo mimi logic yangu nayoiona pale ni kwamba nadhani waliongozwa vibaya. Wangeweza kuchukua hatua sahihi kwa kujilinda mmoja mmoja, kwa kuhakikisha kwamba kila mmoja, kama tunaendelea sasa hivi, mimi sina uhakika kama niko salama kwa sababu ninaendelea na kazi zangu kama kawaida, lakini nahakikisha sihatarishi maisha ya mtu mwingine, nahakikisha pia sihatarishi maisha ya watu naoishi nao kwa kutengeneza mazingira ambapo, kwa sababu mimi natoka toka sana, nisije nikajikuta nimeambukiza watu wengine. Kwa hiyo ndio ilikuwa jukumu la kiongozi yoyote yule kufanya. Sasa bahati mbaya wamejikarantini, lakini tunakutana nao klabu, tunakutana nao migahawani, tunakutana nao sokoni na wamo kwenye magari kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni sawasawa na kujaribu kususia serikali isitengeneze budget. Na kama mnavyofahamu, hii nchi inaongozwa kikatiba. Lazima Juni serikali lazima bunge livunjwe Juni. Lazima. Vinginevyo tulete dokezo, tulete si kitu gani cha kuja kubadili katiba ili bunge lisivunjwe. Lazima Juni 30 tupitishe budget ili ianze tarehe 1 Julai. Ni katiba, ni sheria iko pale. Lakini pia baada ya bunge kuvunjwa, rais katiba imemwelekeza muda maalum wa kuitisha uchaguzi, muda maalum wa kuwa na bunge. Sasa kitendo cha kuahirisha hii na kusema tuondoke tukakae huko kilikuwa kinakwenda kuvunja katiba, kinakwenda kuvunja mfumo wa utawala wa nchi, jambo ambalo nafikiri wenzetu hawakuliona kwa mapana yake. Na ndio maana sasa tunakwenda kusambaratisha kile chama. Kwa sababu zaidi ya nusu ya wabunge wamekataa. Wamesema hatuwezi kukubali. Na ni jambo ambalo sisi tunadhani ukiacha tu wametumia uhuru wao na haki ya waliowatuma, wametumia busara na hekima kubwa. Na ni ushauri wangu tu kwamba hata wengine ambao hawajaingia bungeni warudi haraka.
Maana tunaweza kusema ulikuwa ni mpango wa kile chama kuweza kuchafua serikali.
Sio ulishachafua serikali, ulishachafua. Kitendo cha kuanza kuanza kitendo cha kuonesha kuiambia dunia Tanzania haiko serious na hatua inazochukua kudhibiti corona, ni kitendo cha kuifanya serikali ionekane haiko makini, jambo ambalo halikuwa sawa, kwa sababu kabla hata ugonjwa haujafika Tanzania, TV zote zilishaamuliwa kuanza kutangaza hatua za kuchukua. Kila mtu alishaelimishwa namna ya kujikinga, namna ya kupunguza safari, namna ya kupunguza mikusanyiko kwenye TV na kwenye magazeti na kwenye vyombo vyote vya habari. Kwa hatua zilishachukuliwa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba sasa hawa watu walikuwa wanafanya jambo wasilolijua, walikuwa wanalijua. Lakini ninachokisema tu ni kwamba walilenga kuhakikisha kwamba serikali haipati fedha za kuendesha nchi, jambo ambalo naona walikuwa wanajiongoza vibaya. Wabunge ambao wamekataa kuzuiliwa kuja kusemea wananchi wamefanya jambo jema, ndio maana nimesema na wengine ambao wako nje warudi. Lakini vyama vya siasa, unakuwa memba wa chama cha siasa pale ambapo unadhani unakubaliana na ideology iliyoko ndani ya kile chama. Siku ambapo utaanza kugundua kwamba hamkubaliani, hamfanani kufikiri, hamfanani mitazamo, ni vizuri ukaondoka haraka. Kwa sababu ukibaki pale utajikuta umekuwa mwanasiasa usiye na matumaini. Yaani usiyefikiri, usiye na uwezo wa kesho kutumia uhuru wako na uwezo wako kwenda kusaidia watu waliokusia, kwa sababu kwenye chama ambacho mmetofautiana mawazo. Kwa hiyo ni vizuri wakaondoka. Na nashauri hata waliobaki, kwa sababu tunazungumza nao, ni rafiki zetu, tunazungumza nao wote, waondoke haraka. Nitumie nafasi hii kipekee kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Geita mjini na mkoa mzima wa Geita. Mimi ni mtoto wa mkulima, sina baba wala mama ambaye ana jina kubwa. Nilizaliwa vijijini, nimesoma vijijini, nimekuja mjini kutafuta kazi. Nawashukuru kwa kuniamini na nawashukuru kwa kukubali mimi niwe mwakilishi wao kwa miaka 5. Nimefanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa, nimewakilisha vizuri. Yako mambo ambayo tumeyafanya vizuri sana na yako ambayo hayajafanyika. Kwa hiyo kama ambavyo jimbo hilo sio jipya, ni jimbo ambalo lilianza takriban tangu mwaka 1950. Yako mambo walifanya watu na yako mambo yalibaki tumekuja kufanya sisi. Kwa na mimi yako nimefanya na yako mengine tumekuja kufanya wengine. Kwa hiyo nakwenda kwenye uchaguzi miezi miwili ijayo, Nikiwa kifua mbele kwamba nimefanya mambo mengi kuliko wabunge wengine waliowahi kufanya. Kwa hiyo ni kuamini kwamba kwa kuwa kazi ya mbunge ilikuwa ni kutetea wao na kuitaka serikali ifanye na imefanya, wanipe ridhaa, na ahadi yangu kwao ni kwamba nitaendelea kuwa mbunge mwaminifu, mbunge anayeheshimu watu, mbunge asiyejikweza kutokana na sifa ya ziada ya utajiri ya ucheo. Hivi vyeo vyote hivi tunapewa na Mungu. Kwa hiyo Mungu akisema anakupa, anakupa, akisema hakupi, hakupi. Kwa mimi nitaendelea kuwaheshimu wapiga kura. Kwa naomba waniamini na wanitume tena. Kwanza niseme nimemfahamu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi nikiwa kijana mdogo, nikiwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Mwanza, ndo nilianza kumfahamu yeye akiwa waziri tayari. Lakini baadaye nilimfahamu nikiwa mkuu wa wilaya. Ninamfahamu Mheshimiwa Rais kwanza kama mzalendo, kama mtu ambaye anachukia na hatamani kuona watu ambao wanahujumu nchi, lakini watu ambao hawana mapenzi ya kweli na nchi yao. Lakini ni mtu anayechukia kuona wabadhirifu na anachukia kuona watu wanaendelea kuwa maskini. Kwa anatamani kuona watu wanafanya kazi na kujipatia kipato halali. Katika kipindi ambacho nimefanya naye kazi, nimejifunza mambo mengi. Moja ni kufanya kazi kwa bidii. Kwa sababu mimi niliingia kwenye dirisha dogo, lakini nilijaribu kustudy kuona hivi kwa nini amekuwa akigombana na mawaziri wengine. Nikagundua ni kwa sababu anataka kukuona unafanya kazi sana, lakini anataka kukuona ukiwa mwaminifu, anataka kukuona ukiwaheshimu wa Tanzania, ukiheshimu katiba ya nchi na ukifuata sheria, kwa ukijiheshimu wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi naweza kujifunza kwake pia, kama rais wangu, lakini kama mbunge wangu katika mkoa wangu wa miaka mingi, kwamba nimejifunza na kuelimika katika maeneo hayo. Mimi niseme nimezaliwa miaka 50 iliyopita katika hospitali ya Geita, Geita mjini. Mimi ni mtoto wa Mwalimu John Masanja Chrysostom Kanyasu. Alikuwa ni mwalimu wa middle school ya Nyankumbu, Nyankumbu, Furwe, Kasungamile, alikuwa mwalimu wa middle school. Mimi ni mtoto wa Mama Berta Valentine. Mama yangu hakusoma kabisa, yupo kijiji cha Nyamboge Nzela. Lakini mimi nimesoma Nyankumbu shule ya msingi na baadaye nikasoma Geita sekondari na baadaye nikajiunga na chuo cha uvuvi Mbegani. Baadaye nikasoma katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Na katika maisha yangu nimewahi kuwa na vyeo mbalimbali. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa kwanza kiongozi kwenye vyuo vyote nilivyosoma. Nimekuwa kiongozi, nimekuwa waziri mkuu, nimekuwa rais. Lakini baadaye nilikuwa mwenyekiti wa vijana mkoa, mjumbe wa baraza kuu la vijana taifa, lakini nimekuwa pia mjumbe wa baraza kuu la wazazi taifa. Baadaye nimekuwa mkuu wa wilaya kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, namshukuru sana. Lakini baadaye nimekuwa mbunge kwa ridhaa ya wananchi wa Geita, na sasa hivi ninamsaidia Mheshimiwa Rais kama naibu waziri wa maliasili na utalii. Haya ni maeneo machache ambayo anaweza nikayasemea kwa kifupi. Moja, lazima kijana ujiandae, uweke thamani kwako mwenyewe. Yaani ndio jambo la msingi, kwamba tuache kukaa pembeni, kushawishiwa, kulalamika na kufikiri kwamba kuna mtu atakufanyia. Uongeze thamani yako. Unaiongezaje thamani? Umesoma, umepata degree, haikutoshi degree kula, haikutoshi degree kuonekana ni mtu wa maana. Uiongezee thamani kwa kujitokeza. Kama umesoma IT, fanya vitu vya IT ili watu wakuone. Kama umesoma siasa, fanya siasa. Ukishaongeza thamani, kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu, fanya kazi kwa bidii. Watu wengi siku zote wanashindwa kufanikiwa kwa sababu sio waaminifu. Lakini jambo jingine, jifunze kutoka kwa watu waliofanikiwa. Kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu kutokana na ukweli kwamba hakuna mafanikio yanayokuja overnight. Unaamka asubuhi umefanikiwa. Kwa lazima mvumilivu kwa sababu mambo yanakwenda polepole. Lakini lazima tukubaliane kwamba sisi tulikuwa vijana, tumekuwa watu wakati, tunakwenda tunazeeka. Kwa lazima vijana pia wajiandae, afanye maandalizi ya kuchukua nafasi za watu wanaoondoka. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa vijana.